Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Dr. Eric Sylvester Ngwega. Mimi ni mtumishi katika taasisi moja inaitwa IRDP, yani Mipango Dodoma, na ni mbobezi katika masuala ya usimamizi wa fedha katika mamlaka ya serikali za mitaa, na ndiko nilikofanya PhD yangu huko. Sasa ukianza mwanzo utagundua kwamba CAG mara nyingi anafanya kazi kwa mujibu wa ibara ya 143 kifungu kidogo cha 4 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 38 cha Sheria ya Ukaguzi wa Umma ya mwaka 2008 pamoja na kanuni ya 88 ya kanuni ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2009. Yeye anafanya kazi kwa mamlaka hayo, na CAG yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasimamia taratibu nzima, taratibu zote za mapato, matumizi, manunuzi ya umma. Sasa kwa vile mimi leo hii najikita katika kufanya uchambuzi katika ripoti ya CAG hususan katika serikali za mitaa, ndio sehemu pekee ambayo mimi nitaiongelea. CAG alipofanya ukaguzi alikuja na mambo mengi sana katika mamlaka ya serikali za mitaa. Miongoni mwa mambo hayo alikuja nayo, alibaini kwamba kwa muda mrefu sana halmashauri zinafanya malipo au zinakusanya fedha kiasi kikubwa sana, na hizo fedha kwa bahati mbaya haziingii kwenye akaunti ya halmashauri husika, wanaziita fedha mbichi. Sasa ukisoma sheria ya fedha, Kiingereza kidogo inaitwa Local Government Financial Act ya mwaka 1982 ambayo ilirejewa mwaka 2000 na Local Government Financial Memorandum ya mwaka 2009, inatamka wazi kwamba fedha yote ya serikali za mitaa au fedha yote ya umma ikikusanywa kabla haijatumika lazima kwanza ingie kwenye akaunti ya taasisi husika ndipo itumike. Kwa kufanya hivi, namna kuitoa itahitaji some issues ambazo ni procedure ambayo inatakiwa zifanywe kazi. Lakini pia alibaini manunuzi yanafanyika pasipo kufuata taratibu, ikiwepo tender board, watu wanafanya tu wananunua, sometime hawashindanishi, hata kama vifaa vikinunuliwa vile vifaa unakuta havikaguliwi, na sheria inatamka kwamba lazima vifaa vikaguliwe kwanza. Na hii ipo katika Public Procurement Act ya mwaka 2011 ambayo ilirejewa mwaka 2016 na regulation yake ambayo inatamka wazi kwamba vifaa vikinunuliwa lazima kwanza vikaguliwe na kamati fulani ambayo inachaguliwa iandike taarifa kwa vifaa vinunuliwa vina comply na kile ambacho walikuwa wamekiagiza, kitu ambacho hakifanyiki. Changamoto ziko nyingi, na ikitokea hivyo maana yake sasa unaathiri kabisa maendeleo ya nchi. Unaweza kukuta fedha zinapotea, maana yake hapa tunaathiri barabara, wananchi wanatarajia kwamba waone kuna madawa hospitalini, kitu kama hicho kinakuwa hakipo. Barabara zinakuwa ni changamoto, elimu inaangamia, lakini yote kwa sababu ya kukwenda kinyume na taratibu. Sasa baada ya kugundua hilo, mimi nikaenda nikasema ngoja niangalie uhusiano wa kwa nini kuna changamoto katika serikali za mitaa na kwa nini miaka yote CAG anakuja na hati chafu, hati mbaya, hati isiyoridhisha kwa miaka mingi. Mimi nikasema ngoja nikafanye study kwenye eneo hilo, nikafanya utafiti. Sasa kabla ya kufanya utafiti, nijiuliza maswali mengi. Kwa nini ikitokea changamoto za fedha au labda utendaji mbovu au performance mbaya katika serikali za mitaa, kwa nini anayewajibishwa mara nyingi anakuwa ni mkurugenzi? Maana kila mara kwa mara ikitokea tu mkurugenzi ndio ambaye anachukuliwa hatua kali, either anabadilishwa kituo cha kazi, anatoka sehemu fulani akwenda halmashauri nyingine. Au sometimes unaweza kuona wala wanamdemote, yani wanamshusha kabisa, au wanamfukuza au wanamshtaki kabisa, serikali inapambana na mkurugenzi. Nikasema kwa nini inakuwa hivi? Na ukiangalia study nyingi ambazo zimefanya eneo hilo, wao wamejikita kumwangalia tu mkurugenzi kama ni sehemu pekee ambaye anasababisha halmashauri ifanye vibaya katika makusanyo ya mapato na mapato, matumizi ya manunuzi. Lakini wanasahau kabisa kwamba yawezekana mkurugenzi ikawa sio sababu. Mimi nikasema okay, kwa kuwa mkurugenzi yuko pale kwa ajili ya kusimamia taratibu za mapato na matumizi, mimi nikaja na study yangu kwa ujumla, nikasema okay, sawa. Mkurugenzi anafanya kazi, anakuwa na washauri wake ambao tunawaita wakuu wa idara na wakuu wa vitengo. Yawezekana ikawa watu wanapambana na mkurugenzi, kumbe changamoto ipo kwa wakuu wa idara na vitengo ambao ni washauri wakuu wa mkurugenzi. Kwa hiyo nikafanya study yangu ambayo kwa Kiingereza inaitwa Implementation of Financial Control Procedures and Performance of Local Government Authority, the Role of Managerial Competence. Nikiamini kwamba kama mkuu wa idara atakuwa na competence enough in terms of technical skills, human administrative skills and human skills. Tunaamini kama mkuu wa idara akiwa na hizi nani tatu anaweza akafanya vizuri sana, mwisho wa siku tukaepukana na hizi hati chafu. Niliamini kwamba yawezekana utendaji mbovu wa serikali za mitaa unasababishwa na wakuu wa vitengo na wakuu wa idara kukosa knowledge au sema skills za kitu tunaita financial matters. Ndio maana nika study lile eneo. Kwa hiyo katika kufanya utafiti katika ile eneo nikagundua kwamba utafiti ukaonyesha kwamba wakuu wa idara na vitengo wengi kwanza wanafanya kazi kwa mazoea, kwa sababu kwanza wengi wao wana upeo au wana ile elimu ya vitu tofauti kabisa. Hawana elimu ya kitu ambacho kinahusiana na masuala ya fedha, tunasema financial background. Inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya wao kufanya vibaya katika kumshauri mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi yuko pale kwa ajili ya kushauriwa. Ni maana ana kitengo cha fedha, kitengo cha ukaguzi na kitengo cha manunuzi. Wao ndio washauri wakubwa. Kwa hiyo nikagundua kwamba changamoto kubwa ipo kwa wakuu wa idara na vitengo na sio mkurugenzi. Ndio sababu nikasema sasa utafiti ulikuja na nini sasa? Utafiti uligundua kwamba wakuu wa idara wengi na vitengo wengi wana elimu tofauti tofauti, hawana elimu ya fedha pase. Mkuta labda mkuu wa idara ya elimu sekondari, yule amesoma ualimu, na serikali inatoa pesa nyingi kwenda kwa idara ya elimu sekondari, inasema miradi mingi ya force account, wanaandaa budget, lakini watu ambao kimsingi hawana knowledge hiyo. Lakini hii inaenda pia na kwa mkuu wa idara wa elimu sekondari, elimu msingi, na wao pia the same. Ukienda pia kwenye watu wanaita DMO, idara ya afya, wengi wao wana medical background, lakini ukija kwa masuala zima masuala la financial aspect wanakuwa hawana. Lakini serikali inatumia pesa nyingi kwa miradi mingi ya ujenzi na kuhakikisha kwamba matumizi yake basi yafuate taratibu. Sasa mtu hana hiyo knowledge katika eneo hilo. Kwa hiyo utafiti wangu mimi uligundua vitu kama hivyo. Sasa na ndio sababu kubwa imepelekea kufanya vibaya katika halmashauri nyingi. Hii nimetolea tu mfano kwa idara nyingi za nyuki, kilimo, zote. Sasa nini kifanyike sasa? Mapendekezo utafiti ilikuja na vitu vikuu vitatu. Moja, utafiti ulipendekeza kwa wakuu wa idara na vitengo wote wa mamlaka ya serikali za mitaa wapatiwe mafunzo ya stadi za usimamizi wa fedha za umma, usimamizi wa fedha na ununuzi, ili kutekeleza taratibu za udhibiti wa fedha kwa mujibu wa taratibu, sheria, miongozo zinazosimamia mamlaka ya serikali za mitaa katika kukusanya mapato na matumizi. Utafiti huu ulipendekeza mafunzo yanayopaswa kutolewa ni mafunzo kazini. Mafunzo kazini. Sometimes kwa Kiingereza wanasema on job training, kwamba tufanye mafunzo kazini kwa wakuu wa idara na vitengo wote wapate elimu ya namna ya kuplan, wapate elimu ya namna ya kuandaa budget, wapate elimu namna ya kusimamia mapato na matumizi. Hii itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaepuka kabisa na swala la hati chafu. Lakini pia sambamba na hilo hilo, utafiti ulishauri kwamba hawa watu wakuwa wengi wao pia wana changamoto ya kusimamia miradi mbalimbali. Basi tuonyeshe kwamba tunawapa capacity building katika eneo la kusimamia mapato na matumizi kwa kufuata sheria za fedha ambazo zimewekwa na serikali. Mbili, pia matokeo haya ya utafiti yanapendekeza kuwa ili mtu ateuliwe kuwa mkuu wa idara au kitengo katika mamlaka ya serikali za mitaa nchini Tanzania, lazima awe na stadi za usimamizi wa fedha na manunuzi zinazoendana na utekelezaji wa kazi na mipango ya idara, na hii inatakiwa kuwa sehemu ya mipango mikakati ya sera za mamlaka ya serikali za mitaa. Hii itasaidia kupunguza hoja za ukaguzi wa hesabu na kudhibiti ubadhirifu wa fedha za umma. Tatu, utafiti pia ulipendekeza kwamba kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali, yanamaanisha LAC, inatakiwa kutumia matokeo ya utafiti huu kusimamia ubadhirifu wa fedha za umma kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. LAC inatakiwa kupewa mafunzo capacity building on financial matters, yani masuala ya fedha, mipango na manunuzi, ili na wenyewe pia waweze kufahamu hata navyo hoja hizo halmashauri, basi wawe na uelewa mpana katika eneo hilo. Utafiti huu unashabiana na matokeo ya ripoti ya mkaguzi wa serikali, yani CAG ya 2022, ambayo pia imeonyesha Kuwa halmashauri 106 zilikuwa na idara na vitengo ambavyo vinaongozwa na watumishi 747 wasio na sifa. Utarejea ukurasa wa 79 wa taarifa ya CAG. Hii inaashiria kwamba kuna uhitaji mkubwa wa mafunzo kwa wakuu wa idara na vitengo vyote wa mamlaka ya serikali za mitaa nchini Tanzania. Mafunzo kwa walengwa hawa sio kwamba yataboresha utendaji kazi tu, bali yatafuta tatizo la hati chafu ambayo kimsingi imekuwa ni tatizo katika nchi yetu kwa muda wa miaka mingi. Mwisho kabisa, mwandishi wa habari, sisi wa Tanzania tukiamua tunaweza. Tukiamua tunaweza kabisa kufuta hati chafu katika nchi yetu. Cha msingi hapa ni kuzingatia mapendekezo ya utafiti wangu. Kwa bahati nzuri sana Watanzania tuna bahati ya kuwa na rais ambaye kimsingi amebeba maono ya nchi yetu, rais ambaye ni mzalendo, mleta maendeleo, muumini wa umoja, mchapakazi, mpenda amani katika nchi yetu. Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaweza ikafika mbali sana. Cha msingi sisi Watanzania tuendelee kumwombea na to play part yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele. Asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana mwandishi wa habari. Kimsingi hapa tunaongelea kwamba mkurugenzi kama mkurugenzi yeye anaitwa accounting officer. Kwa Kiswahili tunasema afisa masuuli wa halmashauri husika. Yeye anafanya kazi akiwa na wasaidizi wake ambao hapa ni wakuu wa idara na wakuu wa vitengo. Ili afanye any transaction yoyote au kitu chochote kile, lazima apate ushauri kwa wale ambao wako chini yake. Kwa hiyo tunatarajia kama wale wakimshauri vibaya, yeye lazima atafanya vibaya. Na ndio maana kuna watu ambao wamebobea katika maeneo yao. Tumesha watu wa manunuzi, wataalamu wa manunuzi, watu wa fedha, wataalamu wa fedha na kadhalika. Kwa maana hiyo tunatarajia kama halmashauri ikifanya vibaya, mtu ambaye anapaswa kuchukuliwa hatua hapa ni wale wa chini ambao ni washauri ambao walibobea katika maeneo haya. Na ndio maana utafiti wangu ulienda kuona hawa ndio tatizo na sio mkurugenzi, sababu wao ndio wana area wataalamu katika maeneo hayo. Sasa lakini kwenda kwenye utafiti wagundua kwamba na wenyewe pia baadhi yao hawana utaalamu huo. Ndio maana nikaja na recommendation kwamba lazima na wao pia, ingawa pia wanamshauri mkurugenzi, kumbe wanashauri kitu ambacho hawakifahamu. Sasa tuwafanyie training na wao pia waweze kushauri kitu ambacho kizuri kwa mkurugenzi. Hatumuondoe mkurugenzi direct, lakini at least ukiangalia sana yeye hana makosa makubwa sana kwenye hilo. Changamoto kubwa ipo kwa wakuu wa idara na vitengo ambao wanamshauri wewe katika eneo hilo. Asante mwandishi wa habari.
Hilo ni eneo moja, lakini pia umezungumzia eneo la kukosa sasa hawa wataalamu ambao wanauelewa, kwa sababu unasema wakuu wa idara wengi anapewa fedha nyingi akasimamia pengine kwenye elimu, akasimamia pengine kwenye miradi, lakini uelewa wa usimamizi wa mipango pamoja na fedha hana.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu tushauri kidogo hapo, pengine kifanyike nini?
Sawa.
Serikali ikipeleka fedha, mfano kama inapeleka bilioni 500, haishindi kuchukua mtaalamu mmoja kwamba bwana, kuna mtaalamu wa masuala ya fedha na mipango, tunakukabidhi wewe kasimamie huu mradi wa elimu. Au pengine sasa hawa wakuu wa idara wameniambia kwamba elimu itolewe, hebu tuambie sasa warudishwe darasani au nini kifanyike sasa hapa kwa ujumla wake na kwa upana wake, ili kuhakikisha kwamba hili tatizo sasa tunaliondoa.
Asante sana mwandishi wa habari. Hapo kama ukiangalia zile recommendations ambazo zimetolewa na study yangu, zimesema kwamba kama mtu tayari alishateuliwa kama mkuu wa idara wa elimu sekondari au msingi, mkuu wa idara wa afya DMO, mtu kama huyo anatakiwa afanyiwe kitu tunakiita on job training, mafunzo kazini. Na ukija kwa taasisi yetu mipango Dodoma, sisi tuna kitengo cha kufanya capacity building kwa watu wa aina hiyo. Chuo cha mipango kina wataalamu waliobobea katika masuala zima ya mipango, masuala ya fedha, masuala ya manunuzi. Kwa hiyo watu ambao tayari wameshateuliwa na wapo kazini, Mheshimiwa Rais yuko sahihi kuwateua wale watu, ila wamelack au wamekosa hiyo elimu katika maeneo ya mipango, katika maeneo ya procurement, katika maeneo ya fedha, maana yake kucomply na standard ambazo zimewekwa. Chuo cha mipango kiko tayari kutoa hiyo elimu, na tuko pale kwa na kitengo kabisa ambayo Mheshimiwa mkuu wa chuo Profesa Mayaya amekiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya capacity building ya on job training. Kwa sisi tuko tayari kuweza kutoa elimu katika hao watu. Na hii sasa kwa watu ambao wameteuliwa. Utafiti wangu umeshauri kwa watu ambao hawajateuliwa sasa leo hii labda kama mamlaka husika inataka kuteua, basi iteue watu ambao wenye upeo Hata kama amesoma education, lakini awe na ABC ya masuala ya fedha, awe na ABC masuala ya mipango, awe na ABC masuala ya manunuzi. Kwa kufanya hivi, mtu ukimpa nafasi pale anaweza akaperform vizuri, na mwisho wa siku tutakuta swala zima la hati chafu inakuwa historia katika nchi yetu.
Ushauri wako au wito wako sasa kwa umetupa wito wako kwa hizi mamlaka, hawa ambao sasa ambao wamekuwa ndio kisababishi sasa cha hizi hati chafu na nini, ushauri wako kwa ujumla sasa ni upi? Au wito wako sasa ni
Ushauri ya asante sana mwandishi. Wito wangu kwa ujumla ni kwamba taasisi ya mipango iliyoko Dodoma na kampasi ya Mwanza, sisi tunawapokea, yani tumetoa matangazo wayaone na tuendelee kuyatoa kwa ajili kuhakikisha kwamba tunawapata hawa watu tuweze kuwafanyia capacity building kwenye maeneo hayo. Tutawafanyia hii tunaita job training kama ambapo utafiti wangu umeshauri. Tutahakikisha kwamba tunawafanyia mafunzo ya masuala ya mipango, maana planning, mafunzo ya budget, how to budget, mafunzo ya financial control procedures, namna gani kucomply na hizo sheria za fedha kipindi cha kufanya revenue, kukusanya mapato na matumizi, lakini pia namna gani ya kufanya manunuzi. Chuo cha mipango kina wataalamu ambao kinatoa huduma ya short course, yani not short course, kuna long course na short course, lakini short course ambayo tutatolea hawa, tutafuata utafiti wangu ambao umesema tufanye mafunzo kazini, wanasema Kiingereza on job training. Tunaamini kwa wale ambao wameteuliwa tayari tutafanya hivyo, ndugu mwandishi wa habari.
Karibu sasa mtaalam, pengine utuelezee ni vitu gani sasa ambavyo hao watu wanatakiwa wawe navyo, ni skills gani ambazo wanatakiwa wawe navyo sasa ili kuweza kuepukana na hizi masuala ya hati chafu nini, hizo skills sasa ambazo aidha mkurugenzi anatakiwa awe nazo, mkuu wa idara anatakiwa awe nazo, ambazo zinaweza zikamsaidia sasa kuweza kuepuka, sababu huu umeshakuwa ni mwiba sugu kweli kweli.
Okay. Sawa sawa. Sawa, asante sana mwandishi wa habari. Kupitia utafiti ambao nimeufanya, kama nilivyosema awali kwamba niliangalia implementation of financial control procedures and performance of local government authority. Na performance ambayo niliangalia ni performance in terms of revenue collection, namna ya kukusanya mapato katika serikali za mitaa, na performance in terms of service delivery, namna gani halmashauri inaweza ika-offer huduma bora kwa mwananchi wa kawaida. Hiyo ilikuwa ni kama kitu ambacho nilikuwa nakiangalia, kwa sababu nakuta fedha zipo, lakini au sometimes hazipo. Na kumbuka kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uwepo wa fedha na kutoa huduma bora kwa mwananchi. Na huduma bora kwa wananchi utatoa pale ambapo unapoweza kukusanya mapato mengi katika halmashauri husika, kitu ambacho wakuu wa idara wengi wamekosa kabisa. Tunatarajia kwamba kusoma hiyo sheria ya fedha ya nani, Local Government Finance Act ya mwaka 1982 ambayo ilirejea mwaka 2000, na hiyo inaitwa sema Local Government Financial Memorandum ya mwaka 2009 inasema kwamba kazi kubwa ya mkuu wa idara yoyote yule na vitengo, kazi kubwa kabisa moja ni ku identify source of income katika sehemu husika, yani atambue vyanzo vya mapato ni vipi. Mbili, akishatambua na source of income, anatakiwa identify taxpayers, ajue na walipa kodi ni wakina nani. Akishawajua walipa kodi wakina nani, wale watu awaweke kwenye database kwamba huyu nampata hapa, nampata hapa, nampata hapa, nampata wote. Alafu nne, sasa aanze kuwa mobilize, yani kuwahamasisha waweze kuchangia au kutoa hizo pesa. Kumbuka nani, mtumishi yote au mtu yote katika nchi yote ni mlipa kodi, na nchi yote iliendelea lazima iwe na kodi. Sasa pale nikawa nime associate au nimechanganya na kitu kinakiita managerial skills. Managerial skills niliangalia katika aspect tatu. Moja, human skills. Kwa tunatarajia mtu yeyote, kiongozi yoyote, au mkurugenzi au mkuu wa idara, wote wale wana wale wa subordinates pale chini, wanatakiwa wale wawatreat wale watumishi wao, wahudumie vizuri, wa motivate, yani kuwatia moyo, wafanye kama vile wao sehemu ya taasisi husika. Yani maanake mtu afanye kazi aone kama sehemu ya organization fulani. Kwa kufanya hivi mtu atakuwa motivated, atafanya kazi akiwa na furaha katika eneo husika. Lakini mbili, tuliangalia aspect ya administrative skills. Kama kiongozi awe na skills za uongozi ambazo zitamsaidia kuwaweka watu kwa pamoja, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanafurahi, yani anawatreat watu in terms of ile horizontal badala ya kuwa na vertical, yani watu waone kama wako sehemu ya taasisi husika. Lakini skill ambayo pia niliangalia ni skill inaitwa technical skills. Technical aspect yake ni nini? Technical in terms of what? Technical sasa kuja masuala ya financial matters. Wawe basi wawe na skill ya masuala ya fedha, yawe na skill ya masuala ya planning, Wawe na skill ya masuala ya manunuzi, waweze kucomply na set standard, sababu ili ufanye kazi vizuri katika serikali za mitaa tumewekea sheria. Ukitaka kukusanya pesa, sheria inasemaje? Pesa ikusanywe kwanza, cha kusanywa iwekwe benki, chawekwa benki ni matumizi yafanyike. Na pesa kuitoa inahitaji uandike madokezo, vitu kama hivi, hiki na hiki, unaona? Sasa ile procedure ndio mechanism yenyewe ya control fedha sasa. Kwa sababu sasa pesa imeingia kwenye account straight, then ikaja ikatumika. Ndio maana tunasema kwamba sheria za fedha zipo, mtu aweze kucomply na standard. Kwa kufanya hivi tunaamini swala zima la hati chafu itakuwa ni historia. Ila kama tukienda kinyume na compliance, maana yake kucomply na nini? Na hizo Public Finance Act regulations na Public Procurement Act and regulations ambazo zimewekwa kama guidelines kwa sisi ambao tuna perform kazi zetu kule ofisini. Usipo comply na hizo, lazima pesa baada ya kuweka benki, hutaweka benki, utaikusanya, utaitumia. Kwa sababu kukusanya pesa ukaitumia na ukaweka ndani, sasa kama mtoto wako, mke wako unawatumia. Ndio maana sheria inasisitiza pesa ikusanywe kwanza, lazima iweke benki ndipo itumike. Kwa hiyo vitu vitatu vya msingi hapa: technical skills katika area ya financial matters, tupate mtu ambaye anajua fedha, mtu anajua manunuzi, mtu anajua mipango, mtu anajua budget. Administrative skills, unawamanage vipi watumishi wako. Human skills, ubinadamu, kuwatia moyo, ethics za kazi zikoje. Vyote kwa pamoja tukiwa Tanzania wa aina hii, hati chafu itakuwa historia katika nchi yetu. Tu niseme tu ni wito wa Tanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa tukifanya tafiti zetu tuhakikishe kwamba tunaziweka katika utendaji kazi. Kwa kufanya hivi Mheshimiwa Rais atajivunia kuwa na wasomi katika nchi hii. Unaweza kuwa umesoma lakini tafiti yako ukaufungia kwenye kabati, mwisho wa siku usaidie nchi hii, kwa sababu lengo kubwa la utafiti ni kuja na majibu na kutafuta changamoto ambazo zinaikabili jamii husika. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kwa kuwa tuna kiongozi ambaye ni mzalendo, kiongozi ambaye amechukua maono ya nchi yetu, yaani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa umoja wetu tuendelee kumpa, tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti za kutosha, kuhakikisha kwamba tunatoa majibu ambayo yanaweza yakawa majibu endelevu katika nchi yetu. Asante sana mwandishi wa habari.